Mtazamaji wa Jamvi Online TV, habari za jioni. Pengine kama uko kwenye mishughuliko ya kila siku, ikiwa kazini au na malizia malizia pengine kuweza kurudi nyumbani, tuna hakika kabisa kuna vitu lazima uvipate na kuvisikia kutoka kwetu. Hii ni Evening Crew, mimi naitwa Kivumbi Maarufu, niko na Lulu Ringo ambaye Chaga Product iko hapa tayari kwa ajili ya kuweza kupatia kile ambacho unastahili, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupatia habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri siku ya leo na vitu kama hivyo.
Mhm.
Lulu, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
I'm good.
Mbona umenyongea hivyo sana?
Mm?
Kama umenyongea hivi.
Mtu akinyongea anakuaje?
Mtu akinyongea hata sauti tu tunaonaga mtu ananyongea. Kwani wewe hujanyongea hapo?
Ah, leo sauti yangu tu leo ya kimahaba. Si unajua mwezi wenyewe.
Hapana, huu mwezi huu uisha haraka jamani. Haya bwana, leo ni tarehe 6 Alhamis, leo nzuri kabisa, na moja kati ya matukio tulionayo leo ni pamoja, leo ni siku ya sheria, Kile cha siku ya sheria, sawa Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana watu pia kujua mambo mengi sana yanayohusiana na swala zima la sheria.
Nyong'onyeze. Kabisa sawa. Yaani kilele cha siku ya sheria ya. Mhm.
Naam, tukianza kwa hapa nyumbani hii leo, Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho cha siku ya sheria duniani yaliyofanyika katika kitivo cha mikutano ya kituo.
Kituo. Eh, kituo.
Nimesema hata ukisema kitivo ni sawa. Kituo. Sawa, kituo.
Ehe.
Si kuna ile daftari.
Eh.
Kituo cha mikutano ya kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere. Na amezungumza mengi sana leo Lulu, Mheshimiwa Rais.
Mhm.
Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza leo Mheshimiwa Rais, labda ni akiwa pale, ni nukuu, anasema ametoa ahadi ya kumpa fedha
Mm. Mm. Jaji mkuu.
Jaji Mkuu ili kujenga ofisi pale Dodoma.
Ya. Kituo mahakama kuu.
Sawa, makao makuu.
Jambo kubwa.
Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo pengine kila mtu anategemea itakuwa vizuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kumpatia fedha Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kwa ajili ya ujenzi wa Mahakama Kuu katika makao makuu ya nchi Dodoma. Pia ameahidi kuongeza watumishi 200 katika Mahakama Kuu
Ambazo zimejengwa.
ambazo zimejengwa.
Okay.
Kwa hiyo watu watarajie pia fursa hizo zinakuja.
Mm.
Lakini akasema hivi, unapojenga miradi mikubwa, mfano mradi wa reli unaogharimu trilioni 7.2 ili baadaye ile uzalishe fedha zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini pia bwawa la Nyerere linalogharimu trilioni 6.5 ili tujenge kuzalisha umeme mwingi zaidi megawati 2115.
Mm.
Maana yake tunafanya uwekezaji ili tuje tufaidi.
Mm.
Kwa hiyo hata hiki anachoenda kukifanya sasa hivi maana yake bado ni uwekezaji.
Ndio Mm.
Sijui unanielewa?
Na kusoma mzee matelefoni.
Kivumbi matelefoni.
Eh.
Wewe wasema wenye mambo iko huku au hujui?
Hatari sana. Na huku ndo iliko.
Bana, sasa shirika la reli Tanzania limesitisha huduma ya usafiri wa treni kwa reli ya kati.
Mm. We,
Najua hilo unaweza kaujue, si reli yenyewe treni yenyewe ishawahi kupanda.
ni kwende wapi? Naenda wapi?
Siku hizi Moshi si mna treni?
Mm. Ipo ndio, lakini mimi sijapanda.
Kwa hiyo inabidi pande. Sasa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ametangaza kusitisha huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo kwa reli ya kati kutokana na uharibifu wa njia ya reli uliosababishwa na mafuriko maeneo ya Kilosa, Igundu, Dodoma pamoja na Makutupora.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Taarifa hiyo pia alitoa wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano makao makuu TRC jijini Dar es Salaam.
Okay.
Umeelewa?
Ya kusoma
Kwa hiyo mvua zimefanya uharibifu kidogo kwenye sekta ya usafirishaji wa njia ya reli.
na tutakuwa tunakuita kidogo. Jana umeua mtu kidogo, leo uharibifu kidogo.
Leo maanake sio, yani haijatokea madhara makubwa ya kusema labda ila kutokana na uharibifu mdogo mdogo wamestopisha hivyo.
Eh. Haya. Sawa Kivumbi. Mhm.
Sasa Aliyekuwa meneja wa habari nyingine hii. Aliyekuwa meneja wa chama cha ushirika cha Ngara Farmers, sawa, Humphrey Kachecheba mwenye umri wa miaka 50 amekutwa amefariki kwa kujiua kwenye nyumba ya wageni ya New Prize, sawa, iliyopo Hamburg, sawa, manispaa ya Bukoba huko mkoani Kagera.
Washa.
Umenielewa? Meneja huyo anadaiwa kujiua kutokana na kukabiliwa na msongo wa mawazo unaotokana na kufukuzwa kazi na kufunguliwa kesi mahakamani kwa upotevu wa shilingi milioni 889 mali ya chama hicho. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Revocatus Malimi alithibitisha tukio hilo kwamba limetokea, alithibitisha tukio hilo limetokea, ambapo amesema meneja huyo wa zamani wa chama hicho cha ushirika waligundua ameshafariki tokea Februari 3.
I see.
Sawa eh? Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Umeelewa eh?
Aha.
Kwa hiyo katika moja kati ya habari tulizokuwa nazo, hizo ndizo ambazo tulistahili leo kukupatia kwa habari za kitaifa.
Kuzipata. Taifa. Haya, tupeleke Ulaya.
Umeelewa eh? Sasa nyingine ni kihama kidogo na kurukaruka kwa mabawa mapana sana mpaka nchi za watu. Mwanamke mwenye akili punguani amenusurika kifungo jela nchini Indonesia kwa kufuru baada ya kumbeba mbwa na kuingia naye msikitini.
We. Alikuwa ajipende.
Sasa kanda za video ambazo zimekuwa zikionyesha Suzy Margaret akiingia msikitini akiwa amevaa viatu kabla ya kumruhusu mbwa wake ndani ya msikiti huo ilisambaa tokea mwezi Julai, lakini hukumu ilitoka hivi sasa hivi na imetoka jana. Kwa hiyo wamempima, wamegundua kwamba akili
Alikuwa na tatizo la akili. Okay.
yake alikuwa nzuri. So jopo la majaji pia limefuatilia sakata hilo kwa ukaribu na kugundua kwamba sakata hilo lilimpata siku za nyuma kidogo huyu mama, na wamegundua kwa vyeti maalum kwamba alikuwa ana matatizo ya akili.
Haikuwa sawa.
Kwa hivyo kesi yake ukigundulika una matatizo ya akili, kesi huna kesi kwa sababu inaaminika ufanya kwa makusudi.
Huna kesi. Okay. Haukufanya kwa makusudi. Okay.
Sasa Rais wa Malawi Peter Mutharika akizungumza kwa mara ya kwanza tangu kutolewa kwa hukumu, Mutharika ameshutumu mahakama kwa kushambulia demokrasia ya nchi hiyo. Mapema leo ametangaza nia yake ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama katika mahakama kuu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari zilizopo leo kisiasa. Unajua watu kila mmoja na uchambuzi wake. Nikupe kitu cha mwisho kabisa, cha mwisho kutoka kwangu. Tunajua rais amekuwa akifanya uteuzi mbalimbali na leo pia ameteua.
Yeah.
Leo ameteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua Balozi Kanali Wilbert Augustino Ibuge kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Uteuzi wa Balozi Ibuge umeanza leo Februari 6, 2020. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Ibuge alikuwa mkuu wa itifaki, yani Chief of Protocol katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Balozi Ibuge anachukua nafasi ya Dr. Faraji Kasidi Mnyepe ambaye amehamishwa wizara na kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ndio uteuzi wa leo.
Okay.
Lulu,
Ametolewa chumbani akapelekwa, ametolewa sebuleni akapelekwa chumbani.
kwa habari ambazo ninazo kimataifa na kitaifa zilikuwa ni hizo. Kwako kimichezo.
Nikushukuru sana Kivumbi kwa kunijuza yale ambayo nilikuwa siyajui. Basi na mimi ngoja nikujuze ambayo wewe ulikuwa huyajui kimichezo, pamoja na mtazamaji wetu wa Jamvi Online ambaye alikuwa hayafahamu.
Naam.
Bwana, jambo kubwa kabisa ambalo lilitokea jana ni kwamba John Bocco na Meddie Kagere, hawa ni wachezaji wa klabu ya Simba, na Francis Kahata Wamejumuika pamoja na watoto yatima kutoka katika kituo cha Wal Ul Asri cha Kibaha Pwani kuwatia moyo pamoja na kucheza nao na kuwapa zawadi.
Mm. Mm.
Si unajua watoto yatima tunapokuwa nao karibu ndio tunavyozidi kuwapa faraja.
Okay.
Lakini pia mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni kuhabarishe hasa kwa yule mshabiki wa Simba ni kwamba hati ya uhamisho wa kimataifa yani ITC ya Luis huyu kaka jamani ana jina gumu, anaitwa Mukson.
Mm.
Imefika na ipo tayari. Kwa hiyo ni watazamaji au wapenzi wa klabu ya Simba kujiandaa tu kumtazama mchezaji huyu akianza kurindima ndani ya viwanja tofauti tofauti hapa Tanzania.
Mm. Okay.
Lakini habari kubwa ni kwamba Kevin Sabato Kiduku, huyu ni mchezaji wa Kagera Sugar, mpaka hivi sasa ameshafikisha magoli 5 katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Mm. Mm. Tanzania bara.
Lakini pia ni mchezaji ambaye ana hat-trick, unajua alifunga hat-trick dhidi ya Singida.
Mm. Okay.
Ana mpira wake. Huyo ni Kevin Sabato Kiduku. Lakini moja kwa moja tukifika pale Jangwani, Jangwani wao jana katika mtandao wao wa Twitter waliweka kama kupiga kura fulani hivyo, wanashindanisha majina ya wachezaji watatu: Juma Abduli, Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Mapinduzi Balama, kwamba yani piga wewe kura kumchagua mchezaji bora wa mchezo wa jana dhidi ya Lipuli.
Mm. Mm. Okay.
Na katika kura hiyo mchezaji ambaye aliibuka kwa mchezaji bora wa mchezo huo alikuwa ni Mapinduzi Balama ambaye alipata kura 58%, akifuatiwa na Juma Abduli mwenye kura 37% na Shishimbi yeye alijiibukia na kura zake ngapi? 15. Lakini kitaifa bwana, ratiba ya CECAFA, ya CAF, shirikisho hili, mashindano ya shirikisho barani Afrika imetoka, ambapo Zanaco FC wao watachuana na Pyramids.
Mm. Okay.
Alafu Al Nasri wenyewe watachuana na Hassania Agadir.
Mm.
Alafu Al Masry wenyewe watacheza na RS Berkane. Lakini Enyimba FC wenyewe watachuana na Horoya
Okay.
Horoya AC. Lakini pia leo kutakuwa kuna mchezo wa Copa del Rey pale Spain, ambako Real Madrid itachuana na Real Sociedad, lakini Athletic Bilbao pia na wenyewe watacheza na Barcelona.
Mm. Mm. Okay.
Kivumbi, kwa kumalizia,
Mm.
jana kulikuwa kuna mchezo. Mchezo huu ulikuwa ni kati ya Yanga na Lipuli, na Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka jana tena nilikuletea hapa ushindi wa Simba wa goli 2-1.
Wa Simba.
Alafu nikakupa mshabiki mmoja wa Simba ambaye alilalamika.
Wa Simba alilalamika sana anasemaje?
Sasa jana kalalamika wa Yanga. Wameshinda wao, kalalamika yeye.
Na akalalamika yeye.
Msikilize hapa.
Mashabiki wa Yanga napenda tu niwaambie, sisi kama wakali wa VIPB ambayo ilipo Yanga na sisi tupo, tumeshakubaliana kama tawi letu tutaitisha hayo maandamano, tutatembea kwa mguu kutoka Jangwani mpaka Magogoni Ikulu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Tumechoka na unyanyaswaji ambao au uendeshwaji wa ligi yetu. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais kama yupo au kama atasikiliza kipindi hiki au waziri wa michezo ajaribu japo kuwahoji au TFF na bodi ya ligi.
Mmesikia jamani?
Tumesikia vizuri.
Maandamano yanaanzia Jangwani.
Kwani
Sasa kuna mtu akacomment.
issue ni kibali, issue ni kibali. Mimi ninavyojua issue ni kibali. Waje.
Kuna mtu akacomment akasemaje?
Waje, waje.
Akiwa anaenda acha hela ya chakula nyumbani kwake mwaka mzima.
Walai. Waje, waje.
Basi mimi mtazamaji wa Jamvi Online TV, kwa upande wangu nimemaliza kimichezo, lakini nimrudishie Captain Kivumbi mwenyewe.
Tunataka waje.
Kama alivyoanzisha ndivyo atakavyomaliza.
Wewe waambia waje, waje. Tunataka waje. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Mimi hapa fujo isiyoumiza. Njoni tu. Anzeni Jangwani, njoni mpaka kule bwana. Asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV. Hiyo ndio ilikuwa Evening Crew, na nadhani umeona vitu au umesikiliza na kuona vitu vizuri ambavyo pengine tumekuletea. Hatuna la ziada, tunakutana tena kesho asubuhi sana kwenye uchambuzi wa magazeti na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu, nilikuwa na mwenzangu Lulu Ringo. Asante kwa wakati mwingine tena, kwa pia tukushukuru sana Director ES Santro, mtu mrefu, kwa kuweza kutung'alisha pia. Asante kwa crew nzima. Pia tunakushukuru pia. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.